Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Karibu katika ulimwengu wa soka, karibu katika meza yetu ya kandanda. Mimi ndiye Amare na hapa ni Amare Media. Sakho aipatia Simba pointi 3 muhimu, Ihefu yazidi kudidimia. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu bara kati ya Simba na Ihefu Football Club zimemalizika katika uwanja Benjamin Mkapa kwa wenyeji kushinda bao 1-0 lililowekwa nyavuni na Pape Ousmane Sakho dakika ya 63 ya mchezo. Ushindi wa Simba unaifanya kufikisha pointi 21 ikiwa nafasi ya pili, huku Ihefu ikiendelea kusalia mkiani na pointi 5 baada ya timu zote kucheza michezo 10. Zifuatazo ni dondoo muhimu za mchezo huu kwa timu hizi baada ya kutamatika kwa dakika 90. Bao la kiungo mshambuliaji Pape Ousmane Sakho ni la tatu kwake msimu huu baada ya awali kufunga mabao mawili na Mtibwa Sugar wakati Simba iliposhinda 5-0 Oktoba 30 katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Tangu Ihefu imepanda rasmi ligi kuu bara msimu wa joto huu, msimu wa 2019-2020, haijawahi kuifunga Simba wala kutoka sare zaidi ya kuchezea vichapo mechi zote tatu walizokutana. Mara ya kwanza zilianza kukutana Septemba 6, 2020 ambapo Simba ilishinda mabao 2-1 yaliyowekwa kimiani na John Raphael Bocco na Mzamiru Yassin, huku lile la Ihefu likifungwa na Omar Mponda. Mara ya pili kwa timu hizi kukutana ilikuwa pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa Disemba 30, 2020 ambapo Simba ilishinda mabao 4-0 yaliyowekwa na Meddie Kagere aliyetupia mawili, Mohamed Hussein Tshabalala na Chris Mugalu. Huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwa Ihefu kupoteza kwenye ligi kuu bara baada ya kufungwa bao 1-0 na Azam Football Club na Singida Big Stars, ikiwa ni kipigo cha 7 katika michezo 10 iliyocheza hadi sasa, ikishinda moja tu na sare 2. Ihefu walijitutumua katika mchezo wa jana, japo bahati haikuwa yao na wakapoteza 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Ihefu wako katika hatihati ya kuwa katika mstari mwekundu msimu huu, hivyo wanatakiwa kujipanga zaidi kuweza kujikomboa kutoka katika hatua hiyo. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii bado ni Amare Media na karibuni sana wakati mwingine. Asante.